Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada wa Diamond Platnumz na kuwa namzungumzia mwanadada Esma Platnumz. Esma bwana ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo ameweza kutrend katika mitandao. Kama umefuatilia, kuna interview ambayo Esma amefanya na mwanadada Zamaradi, interview ambayo Esma amemvua nguo aliyekuwa mume wake yule Msizwa, kwa sababu amefunguka kwa upana. Achilia mbali yale ambayo alikuwa akicomment au akijibujibu katika mitandao, ameeleza mazito ambayo tulitamani ukiwa kama mtazamaji wetu pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho Esma amekizungumza. Kwa mara ya kwanza na kwa upana kabisa, Esma amethibitisha kwamba aliyekuwa mume wake Msizwa ni kweli anajihusisha na biashara haramu. Kwa hiyo yale maneno ambayo Mange Kimambi alikuwa akiyasema katika mitandao kumbe hayana uongo, ni ukweli mtupu. Anasema kuna siku Msizwa alimpa begi aende nalo Zanzibari, kwamba kuna Mpakistani atakutana naye akampe, alafu hajui ndani kuna nini, unaona? Lakini pia Esma anasema Msizwa alimsaliti na wifi yake, mke wa kaka yake Ricardo Momo. Ricardo Momo tunamfahamu ni mtu kutoka pale Wasafi. Kwa hiyo yule mke wa Ricardo Momo alitembea na Msizwa. Esma anasema alibamba mpaka meseji zao za kimapenzi. Lakini mbali na hilo, Esma anasema kwamba kumbe Msizwa ni tapeli, na ameenda mbali zaidi kwa kumuita kaka jambazi. Umeona, anasema ni kaka jambazi, ni bora amejitoa mapema kwa sababu angekufa na angeishia pabaya, akaacha watoto wake wanateseka. Kuna mengi ambayo Esma ameyazungumza, nataka nikuelezee moja baada ya lingine ili uweze kufahamu ilikuwaje. Esma amefanya interview kama ambavyo nimekujuza. Najua wengi tulitamani kujua kwa nini ameolewa alafu ndani ya muda mfupi ndoa yake imevunjika. Esma ameolewa mwezi wa 6, kufikia mwezi wa 10 hakuna tena ndoa. Mange anasemaga wiki 2, lakini Esma anasema ni miezi 4 ndoa yake imekaa, alafu ikawa imekatika. Sasa je, chanzo ni nini ambacho kilifanya ndoa yake ikavunjika? Esma anasema cha kwanza, hakuolewa na Msizwa kama ameridhia kutoka moyoni. Anasema mama yake ndiye alimlazimisha. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakimlaumu sana Esma inabidi wapunguze sijui lawama. Anasema mama yake ndo alimlazimisha kuolewa kwa sababu mama yake alikuwa anatamani kumuona Esma anaolewa na mwanaume mwenye pesa. Unaona? Yaani mwanaume si huyu hapa amekuja ana mamilioni. Kwa hiyo mama alivyoona hapana, mi pia natamani nikipiga simu moja kwa binti yangu na shida na milioni 20, basi dakika 0 iwe imenifikia, kwani usiolewe na huyu mwanaume? Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema aliolewa ili kuwalizisha wazazi wake. Kwa mama yake ndo alimfosi, ikabidi akaolewa, kwa sababu kwa mujibu wake anasema alikurupuka kuolewa. Amemjua Msizwa ndani ya muda mfupi sana, alafu wakafunga ndoa. Na anasema mpaka wanafunga ndoa hata mahari ilikuwa haijatolewa. Ni ile siku tu ya ndoa mahari haijatolewa. Ushawahi kuona wapi anaolewa mtu hata mahari haijatolewa? Tena kwa ninavyofahamu mimi, kwa ndoa za Kiislamu hakuna share na kufungisha hujapewa hata 20. Yaani ni bora yule mwanaume akupe hata shilingi 500 au akupe hata mashafu, bora hata mashafu ni mahari kubwa, akupe hata shilingi 10,000 alafu zingine mtadaiana. Lakini eti bure bure, sijui yule shehe aliyefungisha ndoa aliwezaje. Kwa hiyo Esma anasema kwamba mahari yake ilikuwa inatakiwa kutoka milioni 5, Msizwa akawa hajatoa hata 100. Kilichotokea pale, Esma aligoma kuondoka, ndio Msizwa kupiga simu, watu kaenda kutafuta hela, ikaja milioni 2 ikatoka pale. Baada ya pale kuna mengi ambayo yalitokea. Watu tumekuwa tukimuona Msizwa katika mitandao ana pesa na jinadi. Esma anasema Msizwa kama kuna makapuku duniani, basi Msizwa ni kapuku mkubwa sana, kwa sababu zile pesa alikuwa anakopa. Na ameizungumzia harusi yake namna ambavyo ilikuwa ya kufuru, ilikuwa kubwa, ya kujitapa. Anasema yeye pia alikuwa ajui, kumbe mume wake Msizwa zile pesa alikopa Afrika Kusini, na alikopa kwa sababu alikuwa anajua Diamond Platnumz na timu yake wana hela, kwa hiyo watamwaibisha harusini. Kwa hiyo akakopa kwa marafiki zake Afrika Kusini ili aweze kufanya harusi ya kufuru. Kwa hiyo katika familia yake Esma anasema hawakutoa hata 100 kugharamia ile harusi, ila zile pesa zilitoka kwa Msizwa mwenyewe, na Msizwa pesa zile alizikopa. Hata lile gari anasema alilikodisha, tena lilikodishwa kwa rafiki yake na Salam Sharafu ambaye ni meneja wa Diamond. Kwa hiyo Esma ameeleza hicho. Kwa hiyo anasema yule mwanaume hana pesa kabisa, na ameenda mbali akasema Msizwa ni mnyanyasaji, hamjali mama yake mzazi, ana watoto 5, lakini ana watoto wawili ambao wanaishi kwa mama yake, hajui wanakula nini, hajui wanasoma vipi, hajui wanaishije. Dada yake Msizwa ndio anawahudumia wale watoto. Akipigiwa simu sijui ya chakula sijui ya nini, ni mtu fulani wa kujikweza, wa kujiona kwenye mitandao, watu wanamuona bora kwa mujibu wa Esma. Lakini anasema lakini katika familia yake Esma mpaka anaenda kuolewa na Msizwa hakuwahi kutambulishwa hata mama yake. Yeye ndiye alimforce Msizwa ampeleke kwa mama yake, lakini Msizwa alimtambulisha wale wa mama wa mjini.
Unajua kuna wale watu ambao huwa wanaona aibu kutambulisha familia zao, wanajiweka kwa wale wa mama wa mjini, mama yangu huyu sijui hivi na hivi, vitu kama hivyo, kwa sababu unakuta labda yule mama wa mjini ana pesa, ana muonekano, anamdharau au anaiacha familia yake, anaenda kutamba na wale watu. Kwa hiyo Esma anasema Msizwa ni mtu wa namna hiyo na ndicho alichofanya katika maisha yao. Ndani ya muda mfupi anasema ameyajua mengi ya Msizwa, mengine ni mazito. Anasema Msizwa alijidai ananunua nyumba ya milioni 300. Ile nyumba akalipa milioni 20 tu, wakawa wamehamia. Lakini hata hapo alikuwa akimng'ang'aniza Esma waendelee kukaa nyumbani kwake, na hata vitu ambavyo walikuwa navyo ndani vilikuwa ni vitu vya Esma. Msizwa alichukua vitu vya Esma akapeleka dukani kwake akaenda kuviuza. Kwa hiyo Msizwa alikuwa hana pesa. Kitu ambacho amezungumza na kikashangaza watu, anasema yani mambo yalivyoanza kuwa mengi ni kwamba Msizwa Esma alimkuta na message ya kichati na mke wa Ricardo Momo. Kwanza kuna siku walienda nyumbani kwake wakiwa wamelewa usiku wote wawili. Mke wa Ricardo Momo anaitwa Malaika. Unaona, na Ricardo na Esma ni mtu na dada yake. Kwa anasema siku moja walienda nyumbani kwake wamelewa, mpaka mama yake mkubwa na Esma alichukia kile kitendo kwamba kwa nini mume wako ameenda kulewa na wifi yako? Mbona sio vizuri? Hichi sio kitendo kizuri, mwanaume aenda kulewa na wifi yako. Anasema siku nyingine alibamba meseji zao. Kwa hiyo mke wa Ricard na Msizwa walimsaliti, walitoka kimapenzi kabisa. Anasema amebamba kabisa chatting zao za kimapenzi na walisafiri pamoja, wakaenda Afrika Kusini, wakaenda sijui wapi, akamnunulia mzigo wa biashara, ndo ule mnaona ameweka dukani kwake. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua labda mke wa Ricard amefunguliwa duka na Ricard, kumbe Msizwa ndo kafanya vile. Na ukizingatia mke wa Ricard na Esma ni mtu na wifi yake. Kwa hiyo kitendo cha kumsaliti Esma anasema kinamuumiza sana, na hata juzi walikutana katika 40 ya mtoto wa Aunty Ezekiel, mke wa Ricard hakuweza kumsalimia Esma kutokana na kile ambacho kilitokea baada ya Esma kubamba meseji zao za kimapenzi. Kitu kingine ambacho Esma amekizungumza, anasema kwamba Msizwa alimlazimisha amkope kaka yake milioni 200, amkope Diamond. Msizwa kuna proposal alikuwa akiandika anampa Esma, anamlazimisha aende akamkope Diamond milioni 200 kwa ajili ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema aliingia katika familia yao ili kuweza kuwatumia, kwa sababu Esma aligoma kuchukua ile proposal kumpelekea Simba. Akasema mimi na Simba tuna maisha mengine, lakini mimi siendagi kumuomba pesa. Kwa nini niende nikachukue kakaangu milioni 200 nikupe wewe? Kwamba kakaangu hana vitu vya kufanya, tuchukue tu pesa tukuletee? Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Na anasema alikuwa na force kwa sababu ana ile Msizwa Lounge. Kwa hiyo alikuwa anataka kila siku Mama Dangote awe kama special appearance. Unajua mtu kama Mama Dangote akitokea pale watu wataenda kumuona. Kwa hiyo akaa kila siku anamweka kwenye cover, anamweka Esma kwenye cover, kitendo ambacho Esma kilikuwa kikimkwaza kwamba kwa nini anataka sisi tukapromote tu biashara yake. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anamsifia Esma, anasema yani wewe una akili, wanawake zangu wale wawili hawana akili kabisa, yani hawana akili ya biashara, huyu nimemfungulia biashara hii, huyu nimemfungulia biashara hii, kazi yao ni kupika tu na kujipodoa majumbani, hawana lolote, yani wewe una akili. Before hajamuoa sasa. Kwa alipomuoa akawa anataka kumtumia, kwa sababu anasema ilifikia wakati mpaka Diamond alienda kumwambia mama yake kwamba huyu mume wa Esma bora mme wa Queen Darleen. Anasema amekaa na Ishaka ni mwanaume fulani anayejielewa na anajitambua, lakini mme wa Esma Diamond alimwambia mama yake kwamba ni mshamba, hajitambui, ni mshamba, ni mtu fulani wa kujikweza. Umeona? Kwa hiyo Esma akamzungumzia pia kwa engo hiyo kwamba alikuwa ni tapeli, alikuwa anataka kumtapeli Diamond milioni 200. Mbali na hilo, Esma anasema pia Msizwa amegoma kumpa talaka yake. Amefuatilia, Msizwa anasema talaka ajipe mwenyewe, na anasema yupo katika process na mwanasheria wake kuendelea kuifuatilia talaka. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kilimuumiza, anasema Msizwa ni mwanaume fulani ambaye hathamini ndugu zake, hathamini familia yake. Yani hata yeye pale ndani saa nyingine Esma ndo alikuwa akiemea akifanya vitu vingine. Anasema yule mwanaume hana hela, kwa sababu hata pesa za kutunza tu pale harusini zote ambazo alikuwa anatamba nazo, acha tu ile pesa ya kufanya harusi sherehe, hata pesa zile za kutunza alizikopa. Na anasema mpaka sasa hivi ana madeni kama kuku. Yani ana madeni mengi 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 ambayo yani haelewi yale madeni yataishiaje, kwa sababu anachojua ni madeni mengi sana. Kitu kingine ambacho Esma amekithibitisha, anasema hajatoa mimba kama ambavyo alikuwa akijibu mwenyewe au alivyoenda live na akasema, anasema zile zilikuwa ni hasira tu. Yeye kwa upande wake hajatoa mimba na alijibu vile kutokana na hasira tu. Ile ya Msizwa kumchafua kusema kwamba ametoa mimba, anasema yeye hakuwa na mimba.
na asingeweza kuzaa na Msizwa kwa sababu tayari ameshaona tabia zake, hajali familia, hajali watoto wake, kwa nini akazae naye? Lakini kwa upande wake anasema kabisa hajatoa mimba. Alijibu tu vile ili kuweza kuwajibu mashabiki ambao walikuwa wakimwattack na kumtukana katika mitandao. Lakini pia anasema Msizwa alikuwa ni mtu fulani ambaye anataka kuwa watu waonekane anaipanda familia ya Esma. Siku moja Diamond Platnumz alimpigia Esma kwamba kuna tickets ile siku ya Simba Day. Akamuuliza mko wangapi? Esma akaeleza. Diamond akatuma zile tickets zikaenda. Msizwa akamnyang'anya Esma zile tiketi, akamwambia hamna kuwapa mashoga zako, hamna kuwapa nani, mimi ndo nawapa rafiki zangu. Akachukua simu akaanza kupiga simu, oya twenzetu Taifa, kuna tiketi hapa, hapa kuna tiketi, si unajua mimi Diamond shemeji yangu, mimi nimemoa dada yake, yani nitakachomwambia lazima anisikilize. Kama vipi ameshaleta tiketi hapa, twendeni. Esma kile kitu kilimkwaza, anasema. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ambaye anataka kuitumia familia yake. Kitu kikubwa ambacho anazungumza, anasema ni mshamba, na kama angeendelea kukaa naye basi angeishia pabaya na watoto wake wangeteseka, kwa sababu siku moja alimpa begi akamwambia aende Zanzibar, kuna Mpakistani anaenda kulichukua, na hakujua lile begi lina nini ndani. Alipoulizwa na mtangazaji kwamba ni kweli alikuwa akifanya biashara haramu ambazo wewe ndio umeona ni mbaya ukaamua kutoka, akasema ndio, ni kweli, kuna mambo mengine siwezi kuyazungumza hapa, lakini ni kweli anajihusisha na biashara haramu. Kwa mujibu wa Mange Kimambi alisema ni kweli Msizwa anajihusisha na biashara haramu, na Mange yeye kwa alichokisema Mange kwamba eti anauza unga. Mimi sina uhakika, ila Esma anasema ni kweli anajihusisha na biashara hizo ambazo ni haramu. Kwa hiyo kuna mazito mengi ambayo Esma ameyazungumza. Ukisikia kumvua mtu nguo, ni kweli amemvua nguo Msizwa. Na kubwa zaidi ambalo anasema limemuumiza ni kitendo cha Msizwa kutembea na wifi yake, mke wa Ricard Momo. Ile kitu imemkata kabisa. Yaani anatembeaje na wifi yake? Na anajua kabisa huyu ni wifi yake na Esma. Kwa hiyo amechukia. Kuna mengi ambayo amesema atakuja kuyazungumza kwa baadaye, lakini kwa leo mimi nilichukua haya machache ambayo nilitamani pia na wewe uweze kuyafahamu katika kile ambacho Esma amekizungumza. Kwa upande wa Msizwa nadhani tulishamsikiliza mara nyingi tu, anafanya interview, anazungumza, anaandika, anafanya nini. Kwa hiyo wacha tuone siku moja kama naye atakuja kukaa azungumze ile dhahiri yote kwa pamoja. Nadhani tutaangalia sasa. Ndio ile unasikia kwamba kupima maji na unga itakuwaje, lakini hicho ndicho ambacho Esma amesema. Najua utakuwa na lako la kuzungumza, drop comment yako hapo chini alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.